Ah, Shem.
Karibu. Asante. Shemeji, karibu tukae penye kajua pale, hapa baridi.
Sawa Shem. Mkeka nao mkubwa.
Karibu sana shemeji, za huko utokako?
Ah, si. Salama tu Shem. Sijui nyie hapa mmeshindaje.
Hapa salama tu.
Vipi huyu yuko wapi?
Yuko bafuni anaoga.
Ah.
Alafu shem, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho Shem?
Ni kuhusu hali ya dadangu shemeji. Naona tu ni muda unapita, hamna matokeo yote tunayoyapata.
Ni kweli Shem. Yaani hata mimi sielewi nifanyaje. Maana muda unazidi kwenda, hata dalili za kujifungua hamna. Yaani nimechanganyikiwa mno. Sielewi nini nifanye mpaka sasa hivi. Yaani hapa nilipofikia namtegemea Mungu tu. Yeye ndio afanye. Kama alipanga, yeye ndio anayejua muda na muda sahihi wa kujifungua. Japo muda umeenda sana sana tena sana. Naumia sana Shem. Yaani hata kazi sifanyi kwa amani. Kichwa kimevurugwa kweli kweli.
Pole sana shem. Maana kwa kawaida mwanamke anatakiwa ajifungue akifikisha miezi 9. Sasa inakuwaje dadangu, huu ni mwezi wa 11 na hamna matumaini yoyote?
Hata mimi sielewi Shem, kwa nini natokea hivi?
Lakini yote tumwachie tu Mungu. Yeye ndo anayejua. Maana yeye ndo anayepanga haya yote yatokee.
Ni kweli Shem, maana njia mbadala sisi ya kutengua uamuzi wa Mungu hatuna. Yeye ndio atakayeamua, wakati ukifika atajifungua.
Sawa.
Za mchana jirani.
Salama za utokako.
Salama.
Samani jirani, kuna dada mmoja amekuja hapa na amesema yeye ni dadake Ima, chukua mtoto. Ameondoka naye.
Dadake Ima
Eh.
Pole mke wangu, haya yote yataisha, vumilia.
Asante mume wangu.
Tunacheka utafikiri mazuri kweli.
Sasa tufanyaje? Kama ni kulia sasa tumelia tumechoka.
Yaani hali hii inaniumiza kichwa sana.
Lecho yuko wapi?
Yupo ndani, mwambie akuandalie matunda akuletee. Shem,
Abe.
tuletee matunda hayo. Shem, wewe ulitunda?
Asante shemu, mimi nitakula baadaye.
Haya, sawa.
Asa dada, jitahidi umalize hayo machungwa.
Sawa mdogo wangu, nitajitahidi.
Sawa.
alinitelekeza watoto wakiwa wadogo sana, lakini leo hii anawatuma ndugu zake waje wawachukue.
Kwani Ima ni nani? Eh? Ehe. Kwani vipi ndugu yangu? Eh? Vipi? Tatizo nini? Hmm? Shida nini? Mbona kama umepaniki kusikia dadake Ima amemchukua mtoto? Shida nini ndugu yangu? Hmm? Kwani shida ni nini ndugu yangu? Eh? Mbona kama mmeshtuka sana rafiki yangu, jirani yangu jamani.
Ni stori ndefu. Ni stori ndefu jirani yangu.
Mm.
Nitakwambia wakati mwingine.
Jamani. Ya ulimwengu magumu. He, he, he. Mbona kama nasikitika huyu dada. Jamani, jamani. He.
Odi.
Ah, mama.
Karibu.
Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti mama.
Asante. Habari za leo?
Nzuri.
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za hapo?
Nzuri.
Salama, karibu.
Asante, mnaendelea?
Tunamshukuru Mungu.
Pole, ulifika?
Nilifika mama. Pole nawe na safari.
Asante.
Kama bahati mama umekuja.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe hapa nilitaka niage niondoke.
Kwa hiyo mimi ndio nimekufukuza.
Hapana, sina maana hiyo. Ila kabla hujaja nilikuwa na ratiba ya kuondoka.
Ni kweli mama, huyo alikuwa na ratiba ya kuondoka. Shem, kabla hujaondoka mchukulie mama maziwa pale.
Sawa.
Nashukuru nini mama, maziwa yenyewe kidogo tu yale yalibaki jana.
Asante, niliyaona.
Hatuna kitu cha kusema eti utakao nani, maisha yetu yenyewe ndo haya. Nipo hapa nahangaika na mtu wangu hapa.
Pole. Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Asante mwanangu.
Dada, basi mimi niko ndani nijiandae kwa ajili ya safari.
Sawa mdogo wangu. Mama,
Ndio mwanangu.
karibu sana.
Asante mwanangu. Pole.
Asante mamangu. Lakini mama, nimechoka na hii hali. Sijui kwa nini mimi imetokea hivi. Sielewi mamangu.
Yaani mwanangu, unajua naumia sana. Ninapokuona hivi naumia sana.